Selous TV, tupo pamoja.
Ni kweli leo tulikuwa na mazoezi ya wachezaji wetu under 17, walikuwa wanaendelea na mazoezi yao kama kawaida. Wakagongana hewani na wenzie juu wakati wanagombania mpira, kwa hiyo akapoteza fahamu pale, akapata huduma ya kwanza pale pale uwanjani na baadaye kukimbizwa kwenye ya mkoa wa Singida, lakini mwisho wa siku jitihada haziwezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu, akapoteza. Tumempoteza kijana mdogo miaka 17, center defender ambaye tulikuwa na mipango naye tukiamini kabisa kwamba sasa ndio nguzo ya Singida Big Stars huko mbele tunakoelekea.
Na kijana huyu alikuwa na tatizo la kiafya hapo awali, ama ni hii tu ya kugongana na kudondoka na kupoteza fahamu kisha kupoteza uhai?
Hakuwa na tatizo la kiafya, waligongana hewani na alivyoanguka alianguka vibaya, shingo alipinda. Na unajua viwanja vyetu hivi vya mazoezi sio kama hivi nyasi bandia, sio kama kuna sehemu ambayo kidogo kulikuwa na pakavu kidogo. Kwa hiyo alipiga kichwa na ikapinda shingo, lakini madaktari wa timu wakaendelea kumpa huduma pale pale uwanjani, lakini kama anavyosema kwenye kifo kuna vitu vingi utavifikiria na nini, lakini end of the day Mwenyezi Mungu ndiye mwamuzi, tarehe yake imefika, sisi wote ni njia yetu ni moja, hapa duniani tunapita.
Na anaitwa nani kwa jina lake?
Anaitwa Mohamed Banda.
Na baada ya hapa sasa, kwa sasa hivi tunavyozungumza, Muhibu, ni nini kinaendelea iwe nyumbani au katika klabu kwa ujumla wake?
Sisi kama klabu tumechukua jukumu lote la kuhakikisha kwamba tunamsitiri mchezaji wetu au mpiganaji wetu. Kwa hiyo taratibu zote tumeshakaa na familia, tumewajulisha familia kwamba kila kitu cha kimila watafanya wenyewe, lakini haya mambo yote yanayohusiana na timu tunayafanya. Kwa hiyo tayari tushamaliza uratibu. Kesho asubuhi tunatoa mwili hapa kwenda kijijini kwao Iramba, na tunategemea maziko yatafanyika kwenye saa 7 mchana siku ya kesho.
Poleni sana wana Singida the Big Stars kwa ujumla wake. Labda kama una jambo la kuzungumza na umma wa michezo kuhusiana na masuala ya kimichezo kwa ujumla wake na madhila mbalimbali ambayo iwe kutunziana afya, kulindana kwa namna yote ile pindi unapokuwa uwanjani.
Kikubwa ni kuombeana tu heri kwamba wale ambao wako wana michezo wako karibu, basi tuungane kesho pamoja. Hili sio la mtu mmoja, ni la kwetu sote, tukamstiri mwana michezo mwenzetu. Lakini kikubwa ni kwamba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu tu atuepushe na haya, kwa sababu kazi yetu ni hiyo, ni kazi yetu ni mpira, na mpira kazi yake ni kukutana uwanjani kugongana. Kwa hiyo hatuwezi kusema tusicheze, kwa sababu kucheza lazima tugongane, zaidi hapo tucheze draft. Lakini mpira yanatokea, kwa hiyo tusiogope kufanya mazoezi, tusiogope kucheza, sababu ndio maisha yetu na ndio kazi yetu. Kazi yetu haina viti, haina viyoyozi, haina feni wala kitu cha kuzunguka. Kazi yetu ni kugongana uwanjani, na ndio maana tunakula, tunaishi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali kama hizo.
Selous TV, tupo pamoja.